Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Judy Sylvester na shuhuda mmoja. Baada ya kujifungua mtoto, mama mkwe alikuja akaniambia nataka kitovu cha mjukuu wangu. Mimi nikampa mama mkwe wangu.
Mama mkwe wako ulimpa kitovu cha mtoto.
Nilipa kitovu cha mtoto.
Ilikuwa ni lini?
Mimi nikampa. Alikuwepo mdogo sana, nikampa siku 7. Nilipompa kitovu kile, sasa hivi mtoto ana miaka 4.
Ni miaka mingapi sasa tangu kitovu? Mtoto ana miaka 4.
Ndio. Baada ya kufika hapa na kuchukua mafuta ya sumaku, kitovu kimerudi hiki hapa.
Ndio. Kitovu kimerudi miaka 4.
Ndio.
Hapana, ungenyanyuka mpendwa. Hebu hapo uliposimama juu, hebu ruka juu kwa Bwana. Hebu simama, sia kitu, una shida gani? Nyanyuka juu kwa Bwana, gonga mikono tena vikubwa. Chapa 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 chapa. Sema amina. Miaka 4 kitovu amechukua mama mkwe. Baada ya maombi kitovu kimerudi. Mama mkwe anaishi wapi?
Anaishi Lushoto, Tanga.
Tanga. Na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kitovu kimerudishwa.
Kimerudi hapa.
Mpendo, ungenyanyuka tu hapa na wewe. Hebu ruka juu, mama mmoja asimame juu, ampungie Yesu tena mikono mikubwa. Chapa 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 chapa. Sema chochote nilichopoteza leo kitarudishwa. Sema amen.